الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، ndugu wapenzi Waislamu, hasa wanafunzi, katika majlisi hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tukiwa katika tarehe 27 Dhulqaada mwaka 1441 sawa sawa na tarehe 18 Julai mwaka 2020, tukiwa tunaelekea masiku ya Dhulhijja 10, ambapo tumeanza juzi kuyazungumza masiku haya na yale ambayo inatakiwa tuyafanye. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq na kutuwafikisha tufike katika masiku hayo na kufanya ibadati mbalimbali, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwafikisha. Majlisi hii ya leo tutazungumza mambo ambayo yanafungamana na ibada ya kuchinja, ibada ambayo inafanyika katika siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya Eid al-Adha. Nini afanye Muislamu kabla ya kufika siku hiyo, yani baada tu ya kuingia masiku 10, na nini afanye baada ya kuchinja, na nini afanye baada ya masiku haya? Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na kufahamu sharia au Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia vipi hukumu ya kuchinja siku ya Eid. Dhahaba jumhur ulama, jumhuri ya ulama wengi wanasema kwamba ni istihbab almuakkada, kwamba kuchinja, ibada ya kuchinja siku ya Eid al-Adha kwa kila mtu ni jambo ambalo linapendekezwa, tena mapendekezo ambayo yametiliwa mkazo mno kwa mtu ambaye ana uwezo. Hii ni moja ya kauli za ulama, na hii kauli ndiyo kauli ya Said na Ata na Malik na Shafi'i. Wamestadili na hadithi ya Umm Salama katika Sahihi Muslim, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, asema sallallahu alayhi wasallam, idha dakhalat al-ashru wa arada ahadukum an yudhi fala yamassa min sha'rihi shay'a, endapo yataingia masiku 10 ya Dhulhijja, basi na mmoja wenu akataka au akawa na kusudi na nia ya kuchinja, basi asiguse katika nywele zake kitu chochote, yani asinyoe nywele zake. Na riwaya nyingine imesema kwamba akisema sallallahu alaihi wasallam, falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, aache nywele zake na kucha zake, kwa maana asinyoe. Kwa hivyo ushahidi katika hadithi hii, jumhur anasema wa arada, na akataka mmoja wenu, kwa maana hajaamrisha Isipokuwa akasema na akataka mmoja wenu. Kwa hii ni kauli katika moja ya kauli za ulama, na wako wengine wanasema kwamba ni wajibu, kwa hivyo ni lazima kwa kila mtu kuchinja, na wakatumia hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana lahu si'a wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana, atakayekuwa ana wasaa wa kuchinja na ana uwezo kisha akawa hajachinja, basi asikurubie sehemu yetu ya kusali, kuonesha kwamba ni lazima kufanya ibada ya kuchinja kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo na Allah akamwafikisha kuwa anamiliki mali au kichinjo. Lakini hadithi hii ulama wameidhoofisha, yani marfuu yake, yani hadithi ambayo kuwa kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijathibiti kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichothibiti ni kwamba maneno haya ni maneno ya Abu Huraira, kwa inaitwa wal marfu' dhaifun wa as-sahihu huwa al-mawquf. Sahihi ni mawquf, yani mawquf ni kauli ya sahabi ambaye ni Abu Huraira, na kauli ya sahaba ikipingana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa si hujja. Walidhalika al-Imam al-Hafidh ibn Hajar katika Fath al-Bari na Nasb ar-Raya, al-Imam Az-Zailai wamerejehesha kwamba sahihi katika hadithi hii ni kauli ya Abu Huraira, wala si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ni katika yale ambayo yanatupa nguvu kwamba kauli sahihi na ambayo iko karibu zaidi ni kwamba ibada ya kuchinja ni mustahabu wala si lazima. Ama hadithi ya Abu Huraira, man dhabaha qabla salati falyadhbah shatan makanahu, ambayo ni muttafaqun alayhi, kwamba atakayechinja kabla ya sala achinje, falyadhbah, achinje mbuzi mwingine katika sehemu yake, kwa maana haitokubalika kichinjo chake ambacho amechinja kabla ya sala. Hadithi hii ulama au jumhuri wanasema hadithi hii ina maana ya kwamba yule aliyetangulia kuchinja inatakiwa arudie, kwamba kichinjo chake hakija kubalika, wala haina maana ya kuamrisha kufanya ibada ya kuchinja kwa yule ambaye ana uwezo wa kuchinja. Hii ni kauli, yani ni masala. Lakini ndugu zangu katika imani, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza swala hili la kuchinja katika sura ambayo inatakiwa sisi kutilia ihtimamu, hasa hasa wale ambao wana uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, hakika sisi tumekupa wewe kauthar, birika. Fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala ya faradh au sala ya sunna, kama vile sala ya Eid, wanhar, na uchinje. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, was-sahihu, na sahihi alqaulu alawwal. Katika tafsiri ya aya hizi anasema baada ya kuashiria khilafu ambayo ipo katika maana ya wanhar, kwamba kuna wengine wanasema wanhar maana yake ni kuinuka kutoka katika rukuu, kwa sababu mwanzo ameamrisha kurukuu au kusali, akarejesha kauli ya kwanza ambayo ni kauli ya kuchinja, akasema wasahihu alqaulu alawwal, sahihi ni kauli ya mwanzo, anna almurada binnahri dhabhu almanasik, kwamba makusudio ya annahri katika aya ni kuchinja katika minasaba hii ya ibada ya Eid al-Adha. Naam, hii ndio kauli sahihi. Ama kauli ya mwanzo tuliyoitaja ni kauli gharibun jiddan, kama alivyosema al-Hafidh. Na al-Hafidh ibn Hajar akisema gharib ana maana ya dhaifun la yasih. Qala subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo pia yanaashiria umuhimu wa ibada hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'adhin fi an-nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, kwamba watu katika msimu huu wa haji ili waweze kushuhudia manafi yao, Yani mambo ya manufaa, liyashhadu manafi'a lahum, mambo yenye manufaa na wao, na wamtaje Allah tabaraka wa taala fi ayamin ma'lumat, katika masiku maalum, ambapo tumesema kauli Ibn Abbas ay ayyam al-ashr min Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, pia vile vile wamtaje Allah katika yale aliyowaruzuku katika wanyama. Bahimatul an'am anakusudiwa ngamia na ng'ombe na mbuzi, wakiingia kondoo. Fakulu minha, Allah akasema kuleni katika hivyo ambavyo mtachinja na mkamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, na muwalishe pia watu ambao hawana uwezo, mafukara. Qala al-Hafidh, anasema al-Hafidh, amma manafi'u dunya wal akhirah, makusudio ya manafi'i katika ayati ni manafi ya dunia, yani manufaa ya dunia na akhira. Kisha akaelezea amma manafi'u al-akhirah, manafi' manufaa ya kiakhira, fahuwa ridwanullah subhanahu wa ta'ala, ni ridha zake Allah tabaraka wa ta'ala. Wa manafi'i dunya, na manufaa ya kidunia ambayo watu watayashuhudia na kuyapata katika masiku haya mpaka siku ya kuchinja. Mimma yusibuna min manafi'i albadan, asema ni katika yale watakayoyapata katika manufaa ya kimwili. Wadhabaih, shahidi hapo kwamba na manufaa ya vichinjo ambavyo watachinja katika siku ya Eid al-Adha na masiku matatu baada yake. Watijarat, na biashara. Na pia katika inaashiria uzito wa ibada hii, Allah subhanahu wa ta'ala amemwita Nabiya Ibrahim khalil na imaman, amemwita imam. Qala subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi. Hakika Ibrahim amekuwa ni umma, ni imaman, ay almuqtada bih, ni mwenye kuigwa. Kuigwa katika lipi? Tutaelezea katika hayo ni swala la ibada ya kuchinja ndani ya siku hii. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, fa amma al-ummata, ama umma katika aya hii, inna Ibrahima kana umma fahuwa al-imamu alladhi yuqtada bih au yaktadi bihi an-nas, ni imamu ambayo au ni imamu ambaye anaigwa katika yale aliyofanya. Kwa hivyo Ibrahim amekuwa ni imamu wa kuigwa na kufuatwa katika yale aliyoyafanya alayhi salatu wassalam. Walqanit huwa alkhashi'i walmuti'i alhanif almunharif qasidan au qasdan an ash-shirk ila at-tauhid. Ibrahim amefanya ibada hii ya kuchinja kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahima ambaye alitekeleza ahadi ya Mola wake na amri ya Mola wake. Qala subhanahu wa ta'ala, wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Ibrahim anasema mimi nakwenda kwa Mola wangu, baada ya kukata tamaa na inadi ya watu wake. Asema mimi narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ataniongoza. Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu naomba kwa fadhila zako unipe katika kizazi chema. Sababu Ibrahim alikuwa hana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara Ibrahim ya mtoto mpole, mtoto ambaye atakubali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala, alipofikia balighi au falamma tarara wa kabura, kama ani alipofikia ukubwa mtoto huyu ambaye ni Ismail, kama walivyorejehesha jamu min ahli al-ilm, pamoja na kuwepo khilafu, wengine wanasema ni Ishaq, Wengine wanasema mtoto ambaye alipewa bishara na akapewa hapo mtoto wake wa kwanza ni Ishaq, wengine wanasema ni Ismail. Na sahihi katika kauli mbili za ulama ni kwamba ni Ismail ndiyo mtoto wake wa kwanza, na ndivyo alivyorejehesha al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'adi. Anasema wa Ismail huwa adh-dhabih, Ismail ndio ambaye ametajwa katika kisa cha kuchinjwa. Wa hadha alqawl huwa as-sawab, na hii kauli ndio sahihi, na hiyo kauli ndio ameitaja jam'u min as-sahaba wat-tabi'in wa ghairihim. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, wa amma al-qawl bi annahu Ishaq fabatilun bi akthar min 20 wajhan. Kauli ya kusema kwamba aliyetajwa hapa katika kisa cha kuchinjwa ni Ishaq ni kauli batil kwa njia zaidi ya 20. Na kauli hii pia ndio amerejehesha al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama alivyonukuu Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'ad, anasema qad sami'tu shaykhi au Sheikh al-Islam, nimemsikia Sheikh al-Islam akisema wa hadha al-qawl, yani kauli ya kusema kwamba aliyetajwa katika kisa cha kuchinjwa ni Ishaq ni qaulun mutalaqa min ahli alkitab, ni kauli iliyochukuliwa kutoka kwa watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Al-Imam Shinqiti katika Adwa al-Bayani amerejehesha hilo kwamba adhabihi huwa Ismail, ni Ismail ndiye ambaye ametajwa katika kisa cha kuchinjwa na yeye ndiye ambaye alitaka kuchinjwa, na Sheikh Al-Albani kadhalika na jamu min ahli al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, kwa hivyo alipofikia hali ya kuwa amekuwa mkubwa, qala ya bunayya, Ibrahim alisema kumwambia Ismail, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahu, hakika mimi naona katika ndoto yangu ya kwamba mimi nakuchinja wewe. Fanzur madha tara. Qala ya abat, Ismail anasema ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya unayoamrishwa. Subhanallah, mtoto anamwambia baba yake afanye anachoamrishwa. Kwa nini? Kwa sababu ndoto kwa manabii ni wahi, na mtoto yuko tayari achinjwe kwa sababu ya baba yake atii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuangalie sisi tuko wapi na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, yani kauli zake na amri zake, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, tunaweza kufika katika daraja hii? Kwa hivyo Ibrahim na dhuria yake ni kiigizo chema kwetu sisi katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bad'an min at-tauhid wa ghairihi. Kwa hivyo ewe baba, fanya kile ambacho anakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allah, satajiduni insha Allah min as-sabirin, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kusubiri. Falamma aslama, pale alipopiga takbira pamoja na khilafu ya ulama, watallahu liljabin, na akamgeuza akamlaza kwa uso wake kwa lengo la kumchinja nyuma ya shingo yake, na akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadainahu ya Ibrahim, tukanadi. Allah anasema ewe Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika wewe umesadikisha ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo ambavyo tunawalipa muhsinin. Inna hadha lahuwa albala'u almubin, hakika huu ndio mtihani mkubwa. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kichinjo ambacho ni adhim, ambaye ni kondoo aliyeletwa kwa ajili ya kumchinja badala ya mwanaye Ismail. Ndani ya masiku haya 10, ndani ya siku ya kuchinja analifanya hili Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuige Ibrahim, thumma auhaina ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa, tumekuteremshia wahai amri kwamba ufuate milla dini ya Ibrahim hanifa, aliyekuwa ni mwenye kuacha ushirikina.
Na akasema Allah, inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi, hakika watu wanaostahiki kumfuata Ibrahim na wale waliomfuata ni huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyu, na waumini, wallahu waliyul mu'minin. Na ndio maana imekuja katika Sahihaini hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kabishaini amlahaini aqranaini, alichinja kondoo wawili wanene ambao ni wazuri kabisa, na akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na pia imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja siku ya Eid katika Hijjatul Wadaa, hadithi ya Jabir fi Sahih Muslim, alipokuja na ngamia 100 akachinja ngamia 63 biyadihi sharif, kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia Ali ibn Abi Talib kuchinja waliobaki. Hii inatupa sura ya sisi kutilia ihtimamu juu ya ibada hii ambayo tunaielekea, ibada ya kuchinja, na kuwekeza kuanzia sasa kichinjo ambacho kitakuwa kwa ajili ya siku hiyo kwa wale wenye uwezo wa kufanya hivyo au kufanya ibada hii. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chetu au ni kiigizo chema kwetu. Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ibrahim. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, chukueni alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam watafanya tatbiq, kuyafanyia kazi haya ambayo yamefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Na hii ni katika sha'air, alama za dini yetu. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Katika uchamungu wa mtu, dalili ya uchamungu wa mtu ni kuadhimisha sha'air hizi, alama hizi za dini, baada hii ya kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jitahidi kufanya ibada hii kwa wale ambao wana uwezo kujiandaa kuanzia sasa. Mwenye uwezo wa kununua ngamia anunue, mwenye uwezo wa kushirikiana watu saba kununua ngamia wafanye. Alhamdulillah, watu wana uwezo, matajiri wapo ambao wanaweza kama vile wanavyoweza kushirikiana kununua gari, na wengine wanaweza kununua gari ambayo thamani yake hata ngamia haifiki. Kwa Allah Allah ibadallah. Kadhalika mwenye uwezo wa kununua ng'ombe anunue, na hili kwao ni sahali kwa wenye uwezo, au mbuzi, na hili tunaweza sisi hata ambao uwezo wetu ni wa kawaida. Naam. Ama katika kumalizia, tunapenda kusema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo inatakiwa tuyafanye kabla ya kufika katika ibada hii. Jambo la kwanza, kwa yule atakayekusudia kuchinja, atakuwa na nia ya kuchinja, ni juu yake ya kuto kunyoa nywele zake pale tu itakapoingia masiku 10 ya Dhulhijja, ambayo imebakia masiku matatu au mawili. Vile vile asinyoe, asikate kucha zake, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Ummu Salama kwamba idha dakhala ashru min Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhhi fala yamassa min sha'rihi, itakapoingia masiku 10 haya, basi anayetaka au mwenye nia na kusudio la kuchinja asiguse katika nywele zake shay'an. Katika riwaya falyumsik, aache, azuilie min sha'rihi wa adfari, nywele zake na kucha zake. Na hii ndio kauli sahihi kwamba kufanya hilo, yani kunyoa nywele na kukata kucha ni haramu kwa yule aliyekusudia ibada hii ya kuchinja. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Inapendekezwa mtu kutafuta kichinjo ambacho ni kizuri mapema sahihi, na kukifanya kichinjo chake kukilisha kiweze kupata angalau afya na unene, kama alivyotaja Ibn Qudama katika Al-Mughni kwamba ni sunna kufanya hivyo. Istihsanu al-udhiya wastismanuha, akatoa hujja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Na hiyo ndio kauli ya Ibn Abbas kwamba ta'dhim wastismanuha, kwamba ta'dhim sha'airillah ni kuweza kumkuza mnyama wako na kumlea kuanzia sasa kwa ajili ya ibada hii. Pia vile vile tunatakiwa kufahamu wakati. Wametaja ulama kwamba wakati wa kuchinja katika kauli sahihi ni baada tu ya sala ya Eid al-Adha, baada ya sala ya Eid al-Adha. Na hii ndio kauli ya Ahmad kama alivyotaja Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni. Na mwisho wa kuchinja ni masiku ya at-tashriq, masiku matatu baada yake. Hii ndio ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na amerejesha kauli hii al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika Fatawa na Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti'. Pia katika mambo yanayopaswa pia kuyafahamu ni aibu ambazo hazisihi kupatikana katika mnyama ambaye umekusudia kumchinja. Imekuja hadithi al-Bara, hadithun hasan fi majmu'i turuqi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un la tajuzu fi dhahaya, wanyama wa aina nne wa sampuli nne hawafai katika ibada ya kuchinja. Wa kwanza al-awra al-bayyin awruha, mwenye kasoro, kasoro yake ikawa iko wazi, mfano kutoboka macho, ikawa macho yake yametoboka, huyo hafai kuchinjwa katika Eid al-Adha. Akasema walmaridhu albayyin maradhuha, na mgonjwa ambaye maradhi yake yako wazi. Wal arja albayyin dhal'uha, na mlemavu ambaye ulemavu wake uko wazi kabisa. Walkabira allati la tanqi, na mzee katika wanyama hao wanaotaka kuwachinja. Hadithi ametaja Imam Ahmad pia na ameisahisha Imam al-Bukhari. Na tunapata faida ya kwamba visipotajwa katika hadithi hii hakuna shida. Mfano yule ambaye amevunjika pembe au hana pembe inafaa, kwa sababu hajatajwa katika hadithi hii, pamoja na khilafu ya ulama, lakini kauli sahihi ni kwamba inafaa sawa sawa amevunjika pembe moja au hana pembe kabisa au zote, haijatajwa katika hadithi hii wala haingii katika kasoro. Vile vile hakuna shida ikiwa mmoja amekatwa masikio, na hiyo ndio tarjihi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba inajuzu kumchinja ambaye amekatika sikio au masikio kwa sababu ya kukosekana dalili ya kukataza hilo. Hii ndio kauli ya jumhur. Vile vile mfano pia mnyama ambaye hana mkia hakuna shida, pia inafaa kumchinja. Vile vile kadhalika yule ambaye amefanyiwa khizi, amegongwa mayai yake, hakuna shida pia, kwa sababu hadithi haijataja hilo, na ndiyo kauli ya Hanabila. Jambo lingine ni kuhusiana kula katika kichinjo chako baada tu ya kuchinja na kutoa sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, kuleni na mtoe sadaka kuwalisha mafukara. Na katika aya nyingine wa at'imu alqani'a walmu'tar.
Kwa hivyo ni mashruu, inapendekezwa ule wewe na utoe sadaka kuwapa mafukara. Na baadhi ya ulama wanasema kama alivyonukuu Ibn Kathiri katika tafsiri yake ndani ya hizi aya, anasema baadhi ya ulama wamefadhilisha kugawa katika sehemu tatu kichinjo chako, kwamba theluthi kwa ajili yako na familia yako, na kwa ajili ya sadaka na zawadi kwa ambao wana uwezo pia au matajiri. Kwa hivyo kwa ajili ya maskini sadaka na zawadi kwa ajili ya wenye uwezo, kugawa sehemu tatu. Lakini swala hili halina dalili sahihi, pamoja na kuwa ndo kauli ya Hanabila na Shafiia, lakini hakuna dalili ya hilo isipokuwa inatosha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, kuleni na muwalishe mafukara maskini. Kwa hivyo gawa kwa nusu. Akataja Ibn Kathiri kauli ya kwanza kwamba ugawe nusu kichinjo chako kwa ajili yako na kwa ajili ya mafukara, na hii ndo aula. Ama riwaya iliyokuja Ibn Mas'ud ni mawqufu. Vile vile tufahamu kwamba la yuba'u jilduhu, haifai kuuza ngozi yake, bali toa sadaka. Kauli ya jumhur pamoja na khilaf. Wala hapewi mchinjaji katika udhuhia, lakini sunna ni kuchinja wewe mwenyewe kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuchinja ngamia 63, vile vile akachinja kabshaini amlahaini aqranain. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatabiki yeye mwenyewe kwa mkono wake sharifa. Kwa hivyo na wewe ihras Abdullah, fanya hirsi kufanya tatbiq sunna hii. Kadhia ya mwisho ni kuhusiana na kutoa sadaka. Aya Ibn Qayyim ametaja swala hili na baadhi ya ulama wameruhusu kwamba hakuna shida ya kutoa thamani yake badala ya